Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Tukiendelea mbele ni kwamba baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Nandi wametoa ombi kwa serikali kuifanyia katiba mabadiliko, wakisema kuwa juhudi hizo zitalenga kukabiliana na matatizo yanayolikumba taifa. Wakizungumza katika mkutano wa kuchangisha fedha katika kanisa la AIC Boma Kapsabet, kaunti ya Nandi, viongozi hao akiwemo gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang amesema kuwa ni vizuri kuleta mageuzi kwenye katiba ili kudhibiti changamoto hasa zinazotokana na ustawishaji wa maendeleo ya maeneo bunge na ugumu uliopo katika utekelezaji wa thuluthi mbili ya uwakilishaji wa kijinsia katika uongozi.
We have had a constitution for over kutoka 2010, almost 15 years. Basi if there are issues, na mimi nataka nishukuru sana Rais William Ruto kwa ile mambo mengi umefanya in the last 2 years, remarkable progress of this country. Basi tuanze kubadilisha basi constitution ya Kenya hii. Kama kuna mambo yenye ni mbaya tuirekebishe sasa, kwa sababu juzi tulikuwa tunaeleza kwamba wale ambao walitengeneza constitution kutoka kule 2003 walikuwa na maono, lakini kwa saa hii we have worked on this constitution for 15 years. I think then if there are issues, tuanze kuleta proposals, tubadilishe hii constitution. 2027 let us bring in those questions, iweko katika referendum pamoja na election. Tupige elections na tubadilishe hii constitution pia tukiweka tick pale.
Kubadilisha katiba na kunyorosha na kuwekea sawa sawa ni sawa. I think 15 years of a new constitutional dispensation, tunaweza sema sahi hapa ibadilishwe kidogo, hapa haijakuwa mzuri, hapa imekuwa mzuri. It is time for us to evaluate and see what works and fix the one that is not working. That is a good thing. So mimi nataka kusema naunga.